Lakini jirani au rafiki ambaye hajui lolote, kweli ni nafasi ya kumhubiria kwa hekima, maana tusipofanya hivyo hatutahubiri. Hakuna tena nafasi ya kuhubiri, si sawa? Kwa hiyo kama utafanya hivyo itakuwa unaifanya kwa hekima, lakini kwa wale wanaoshindana unaachana na mtu, si sawa? Na kumbuka, imani mtu halazimishwi. Hata hivi ninafundisha, chukua kile cha kwako kwako. Kama unaona kuna kitu hakikufai, achana nacho. Wewe songa na vile unavyoona, lakini mimi nimetumia nini? Biblia. Kuna habari zinazosema ya kwamba hii ni Zaburi 34:19 na 20. Mfupa wa mwenye haki haitavunjika. Si sawa? Mfupa wa mwenye haki haitavunjika. Nataka niwathibitishie kwa andiko moja, Yesu mwenyewe ikiwa amepitia hayo na mfupa wake haukuvunjika. Wacha nikwambie, unaweza safiri, unaweza pata ajali, lakini kama wewe ni mwenye haki, mfupa wako hautavunjika kwa mujibu wa maandiko. Ninasoma tu Yohana 19, naanza mstari wa 31. Tembea nami nikiwa namaliza kwa siku ya leo. Basi Wayahudi kwa sababu ya maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Yaani ilikuwa ni Ijumaa, wanaandaa siku ya Sabato ambayo ni siku ambayo ni kuu kwa Wayahudi. Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hawakusema naye nani, lakini naye Yesu. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kwamba anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjika. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kukeshea Sabato. Kwa jinsi na desturi ya Wayahudi ni kwamba siku kubwa ya Sabato watu hawakai msalabani, watu hawaangikwi msalabani, kwa sababu ni siku kubwa kwa Wayahudi. Wayahudi wakaenda kumwomba Pilato ya kwamba hawa watu kuwashukisha hapa chini, mila na desturi na sheria zetu ni kwamba ni tuwavunje miguu. Yaani mtu akiwa msalabani akivunjwa mguu, sasa anaweza kushukishwa akaenda akawekwa, lakini bila kuvunjwa miguu atabaki pale pale msalabani, kwa sababu walikuwa wanadhani hawajakufa. Wakaenda kwa mtu wa kwanza kati ya wale waizi wawili, wakakuta bado wanahema, akavunjwa mguu. Wakasonga kwa wa pili, bado anahema, akavunjwa mguu, akateremshwa. Lakini ndiyo andiko lisilete confusion, na sisi nasi tuenende katika njia nzuri ya imani. Walipofika kwa Yesu wakapigwa na upofu, wakaona kwamba Yesu amekufa tayari, haina haja ya kumvunja miguu. Si kama unanielewa. Lakini mmoja wale askari akamdunga mkuki Yesu, kukatoka maji na damu, ishara ya kwamba huyu mtu bado ni mzima. Ukitoka maji na damu bado mzima. Lakini yule mtu akanyamaza, na Yesu akaondolewa pasipo kuvunjwa miguu, ili andiko litimie kwamba mfupa wa mwenye haki hautawahi vunjika. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani huyu askari anamwangalia Yesu anasema amekufa tayari, lakini hajafa. Yesu angevunjwa mguu pale, Biblia ingekuwa na confusion. Maana yeye ndiye mwenye haki wetu wa kwanza, amevunjwa miguu. Sisi nasi tutavunjika miguu yote miwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanapendeza, na wewe ukiwa katika Yesu watu watapigwa na upofu, Ajali itatokea na wewe utabaki umesimama mzima, hujavunjika popote kwa jina la. Sijui kama huwa mnafuatilia hizi taarifa. Nikiwa nyumbani ndio nimeingia wiki ya kwanza, nikasikia kuna ajali imetokea Muhoroni, watu walikuwa wanapeleka watoto shule, matatu moja ikaua watu 17. Na ikaletwa hii video hata kwa TikTok. Kuna mtu mmoja amevaa shati jeupe na amekaa kwa nyuma ya driver mzima, hata alifanya kushikwa mkono akitolewa, anatembea hivi na ana simu yake. Wewe angalia hayo mambo. Watu 17 wamekufa, yeye anatoka mzima. Mfupa wa mwenye haki hautavunjika. Ni uoga wetu wenyewe. Kama wewe ni mwenye haki, haki yako itakutetea. Haleluya! Wewe ulikuwa unajua mguu wa Yesu ulikuwa unataka kuvunjwa. Ni siku ya Ijumaa na kesho ni Sabato. Wayahudi wanasema itakuwa sifa mbaya au watu wakionekana wameangikwa na sisi tunasherehekea Sabato huku. Wavunjeni miguu wateremshe chini. Wakaanza na mmoja wakampiga shoka ndaa, wa pili wakampiga shoka ndaa. Wakifika kwa Yesu wanapigwa upofu. Si ati amekufa, wanapigwa upofu. Wakaona Yesu tayari amekufa tayari, wakasema huyu shukisheni, hana shida, ili mfupa wa mwenye haki usivunjike. Ajali itatokea, watu watatafutwa tafutwa, lakini wewe mwenye haki utakuwa shuka uende zako. Wewe mbona umetoka hivi? Toka toka uende, toka uende, kwa sababu haki yako itakutetea. Amina. Karibuni kwa maswali kwa dakika chache tumalize. Majina ni Charles Opondo Ongoro, nimeoa, niko na mke mmoja na wajukuu kadhaa. Watoto wangu si watano tena, kwa sababu kuna watu wananifukuza sasa ni 10. Niligeuza. Merua iko na 7, sasa mimi wangu ni 10. Watoto wangu ni 10. Amina. Karibuni sana, karibuni sana. Yule wa changizo, yule wa swali, tumezungumzia ukarimu kwa sana. Karibu mtumishi, karibu mtumishi. Nikisisitizia kwamba ukiwa umeteleza usimwache nani?
Bwana.
Usifanye mchezo kwamba mimi nimefanya hii sasa namwacha Kristo. Teleza tena ukae wapi? Hapo hapo kwa matope. Hapo hapo ukae hapo hapo. Nani ana changizo? Karibu ndugu Rua, mpatie microphone ndugu Rua. Mimi nimemaliza kwa leo. Ujumbe wangu ni mfupi tu namna hiyo, na nina imani tumepata kitu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi namshukuru Yesu. Ni mambo mengi umefundisha, mambo mazito. Nataka kuchangia kitu tu ambacho kinahusiana na hiyo mambo ya kuteleza.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 20.
Yes.
Hapa ni Samueli anaongea na wana wa Israeli akiwaambia kwamba pamoja na kwamba mmemtenda Mungu dhambi, lakini msigeuke na kuacha kumfuata, kwa maana hata huko mwendako hakuna msaada, mnavifuata vitu visivyofaida.
Ehe. Ehe. Ndiyo, ndiyo. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 20.
Mstari wa 20 inazungumzia jambo hilo. Kwa hivyo pia kuna kitabu katika Mithali inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka na akatembea.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo katika ile hali ya ubinadamu kuna kukosea, unaweza ghafilika, unaweza ongea vibaya, baadaye ukaona hapa nimeongea vibaya.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Usiache kumfuata Yesu, kwa maana Yesu ndiye Mwokozi.
Amen. Amen.
Lakini pia nikiongezea katika jambo hilo, tukiangalia katika kitabu cha Ayubu, tunaona Ayubu alipitia mateso mengi, na katika yale aliyopitia maandiko anatuambia kwamba hakutenda dhambi, lakini tunampata mkewe mshawishi, anamwambia we bado umeshikamana na huyu, si umkufuru alafu ukufe.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa tunajiuliza maswali, kwani huko kufa ilikuwa lazima mkufuru Mungu ndio akufe?
Ehe.
Huku ilikuwa ni kutaka kumwangamiza Ayubu ama kumsaidia?
Eh. Eh.
Kwa sababu hata ukifa nje ya Yesu sasa unaenda wapi?
Ehe.
Na yeye alikuwa ameshikilia Mungu wake, lakini alishawishiwa kwamba amwache Mungu amkufuru ili sasa ndio wake.
Ehe. Yeah.
Ni jambo ambalo si la sawa, natakiwa kukaa ndani ya Yesu na ubinadamu wetu.
Ehe. Ndio. Amina.
Barikiwe.
Makofi kwa Yesu.
Asante mzee Rua, ni wazee wa nguvu hapa ndani. Asante sana. Tupate mama mmoja, tupate mama angalau tuende vizuri. Changizo la mama litatusaidia. Tupate mtu mmoja kwa ajili ya mafunzo ya leo. Wapendwa, tunahubiri pamoja, ni dakika tu chache hivi, tuongee mawili matatu, alafu Yesu Kristo atubariki. Kabla hakujapatikana mtu, unasemaje? Tunaendelea vipi huko?
Endelea tu vizuri, na watu tu wakikaribia hapa.
Ni watu nawafahamu.
Hapana, siwafahamu. Naona Witness Owuor amejoin, naona Queen Dylan amejoin, naona Mohamed hapa amejoin.
Ndio. Comment.
Comment hawaja comment, lakini wamejoin, wanaangalia.
Amen.
Kuna watu viewers wako.
Amen. Tuko live, yaani mambo yanaweza kusaidia watu pia huko nje. Dada Dibora, utawakilisha wamama, uongee kidogo. Mama Teresia, tulia tulia. Mama Teresia, karibu. Songa kidogo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasema hivi ni kulingana na ujumbe wa mtumishi katika huku kusaidia mtu au ukarimu. Mimi huwa naona afadhali Roho mwenyewe aniongoze, kwa sababu unaposaidia mtu kwa moyo wako wote na Roho mwenyewe amekuongoza, huwa unabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna wakati nilikuwa ni wakati nyuma hapo kidogo nilikuwa nikienda kazi. Sasa mimi nilikuwa ile nikiona wale watu wanalala vibarazani na wahurumia sana. Sasa nilikuwa naenda nanunua mablanketi napeana.
Ndio.
Sasa siku nyingine nikakutana na mtoto alikuwa anapelekwa, ni katoto kadogo kalikuwa kanasukumwa na mama yake kwenye hizi wheelchair. Sasa hiyo siku nikawa sina chochote. Nikamwambia Mungu, kesho kama utanibariki na nitakuwa na fedha, nikikutana nao tena nitawapatia.
Ndio.
Ajabu, kesho yake nilikutana nao pale pale ambapo nilikutana nao. Nilikuwa na 50 nikampatia. Nilikuwa na mwenzangu tulikuwa tunaenda tunafanya kazi mahali pamoja. Hiyo siku nilishinda na neema. Kule kazini nilipewa unga kilo 5 zile za gunia zile. Mwingine akaja tukapewa tip kila mtu, kila mtu. Mpaka yule mama akaniambia, yaani kile umekifanya ndio kimefungua haya.
Ndio. Ndio.
Sasa nikapata unga wakati huo nilikuwa niko na mimi na watoto wangu kwa kunisukuma hata karibu ya wiki 3.
Ndio.
Kwa hivyo ukitoa kwa moyo na Roho mwenyewe amekuongoza utoe, kuna kubarikiwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini ukiwa unatoa tu eti ile unapeana tu kwa sababu unaona mtu, nishaipeana mtu hapo kisimani, kuna mama alikuwa analala hapo, nikamhurumia pia hivyo, nikasema kesho yake nikaenda nikampatia. Nikaenda nikaambiwa kwenye njozi, nikaambiwa nenda kesho. Nilipoenda kesho nilipata kumbe yule mama ni kuna mateja zake, hata yavuta sigara.
Ndio.
Nikaambiwa ona kile ambacho umekifanya. Sasa kuna vitu, hebu angalia, acha tu Mungu akuongoze.
Yes.
Ukiwa unapeana, ukiwa na ule msukumo wa Roho, Yesu atakupatia mtu ambaye anayestahili.
Amina.
Amen.
Kuna wakati siku za nyuma kulikuwa na watu ni walevi tu, ni maunga tu. Unakuta mtu ni mlevi tu, kwa ibada kama hivi kunaingia mtu pale, alafu anaanza kuombaomba huku ndani, sina unga, sina nini. Siku moja ndugu yetu Karabu akamchukua mmoja, akaenda naye pale dukani akamnunulia unga kweli. Kumbe yule mtu naye akaenda akauza ule unga tena ili akanywe pombe. Unaona sasa? Sasa vitu kama hivi unaongozwa na Roho, unasaidia nani? Sio kila mtu ataingia na shida basi tujimwae tu. Huo ukarimu unaweza kuwa ni mzuri, unaweza kuwa pia ni mbaya. Sasa mbali na kwamba alipewa unga hiyo siku moja, ikawa sasa anakuja kila Jumapili yuko hapa anataka, na aliponyimwa akatukana, kwa sababu hakupewa kile anataka, hakupewa kile anataka. Kuna watu wengine wanakuwa marafiki wakati unawapa kile wanataka. Siku ile utakata kumpa kile anataka, ndio urafiki utaisha.
Na wewe pia wakati wewe mkarimu unasaidia mtu, siku nyingine akija mwambie sina, uone sura yake itaandika nini. Kuna mtu kumwambia huna, siku moja anakutukana. Na kumbe ilikuwa ndani yake kila siku anakuramba tu kishogo, si sawa? Kwa hivyo tuongozwe na nani? Na Roho. Karibu ndugu yetu. Wawili. Twende.
Sio Mwokozi.
Joseph. Amina.
Ninataka kuongeza tu andiko moja hapo kwa ukarimu mtumishi. Ni Matendo ya Mitume 16:16. Paulo amewekwa gerezani kwa sababu ya kuchukua kijana mmoja alikuwa na pepo.
Ndio.
Kumbe alikuwa amewekwa na watu ili kujipatia faida kwao yule kijana.
Ndio.
Inasema hivi 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusalia, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakafanya hayo siku nyingi.
Ndio.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo umtoke huyu.
Ndio.
Akamtoka saa ile ile.
Yes.
Basi bwana zake walipoyaona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotelea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Ndio. Yes.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa
Chafua mji.
wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu.
Ndio. Ndio. Jieleze mtumishi.
Sitaendelea sana, unasema hapo kuteremka.
Jieleze tu.
Ni wakati tunasema wakati wa tunasema ni ukarimu.
Karibu.
Ni Paulo alipokuwa wakiswali pale, yule kijana alikuwa anawapatapata, alikuwa na pepo, kumbe alikuwa amewekwa kiti kwa watu wao.
Ndio.
Sasa Paulo aliposikitika akaona waje yule pepo amkemee, ukweli kwamba alimtoa yule kijana.
Ndio.
Lakini watu wote walipokuja wakapata yule kijana hana pepo, walikasirika sana, kwa sababu ile faida walikuwa wakipata kwa yule kijana imeondoka.
Ndio.
Yaani ule pepo si ameenda.
Yes.
Sasa hakuna faida nyingine sasa watapata. Wakawafuata Paulo na Sila wakawakamata na wakawaadhibu kwa viboko na wakasema watiwe gerezani.
Ndio.
Sasa Paulo ni kwa sababu ya ukarimu aliponya yule kijana kwa sababu ya ukarimu, na roho ya Mungu ilikuwa iko ndani yake, lakini ukarimu wake akajipata matatani au mashakani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wakati tunapomtumikia Yesu, tunajua hiyo iko kwetu, lakini tunaenda nalo hivyo hivyo. Kule Yesu atatuongoza, tutafanya yale ya Yesu. Ni hayo na mbarikiwe.
Amina. Pigia Yesu makofi. Makofi. Naomba nikikupa nafasi chukua dakika chache ili tumalize kwa haraka. Haya, twende Helena, alafu tutakuja kwako, sawa?
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi ninachangia kwa ukarimu ama kwa imani ya mtu. Nataka kusema hivi, imani yako inaweza ikakuingiza kwa matata. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili kutuokoa.
Ndio.
Wanaisraeli ambao walikuwa watu wake na ambao neno ilikuwa inashuka kwao, wakahubiriwa neno, wakafanyiwa miujiza, wakafanyiwa mambo mengi hata kuponywa, lakini hiyo yote hawakuiona kitu.
Ndio.
Wakamshika Yesu Kristo wakamuua. Huruma yake ikamfanya haki.
Ndio.
Mbarikiwe.
Amina. Ukarimu wa Yesu kwa kuokoa watu ilifanya auawe. Si sawa? Yeye alikuwa anatenda kutuokoa sisi na kutubebea dhambi zetu, lakini akapangiwa njama akauawa na hao hao wana wa Israeli walioletewa hiyo neema. Wengine wao walijiunga na maadui na baadaye Akaangamia, japo ilikuwa ni maandiko kwamba itatimia, lakini katika hiyo process ukarimu wa Yesu ulifanya wengine wakachangia kuondoka kwake. Karibu ndugu Jackson. Karibu ndugu Jackson.
Amina.
Amina.
Naongelea hiyo swala la unapotenda dhambi usimwache Yesu. Nasoma Isaya 1:18.
Ndio.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Yes. Ndio.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ndio. Yes.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Yes.
Amina.
Amina. Ukiwa hapo hapo, ningependa kueleza kitu ya kwamba tusiwe na mazoea ya kutenda dhambi kwa vile Yesu atabeba dhambi zetu. Hapo kuna hatari fulani ambayo iweke katika hekima yako ya kwamba unaweza tenda dhambi katika ule muda hujatubu ukafa, unaingia jehanamu, si sawa? Alafu pia hatari nyingine ni kwamba unaweza tenda dhambi, alafu Waebrania 10:26 inasema ukitenda dhambi ya kusudi kuna mapigo kwanza, ndio urudi katika hali yako ya kwanza ya kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mazito hapo. Usifikirie ninazungumzia kwamba ukiteleza usimwache Yesu, basi kwako wewe leo ujue kwamba ni mazoea, nitakosa tu alafu nitamrudia Yesu. Kuna consequences. Kitambo urudi katika hali yako ya kawaida. Inaweza kuwa ni mhubiri kama mimi, inaweza kuwa ni mwimbaji, inaweza kuwa ni mhudumu mahali popote ndani ya kanisa, ama ni mtasesa ama ni nani. Lakini kitambo urudi katika nguvu zako za utakatifu ulizokuwa nazo mwanzo kabla hujatenda dhambi, kuna kipindi hapo cha mapigo ambayo utapitia. Kama utavumilia hiyo, basi jua kweli usitende dhambi, maana kuna uzito ndio urudi katika hali ya kawaida. Sijui kama unanielewa. Dhambi zako hata zikawa nzito kama damu, ushazitenda, mrudie Yesu. Yesu atakusamehe. Kile nakataa ni mazoea kwamba yupo Yesu wa kubeba dhambi. Sasa mimi wacha nitende tu kwa sababu yupo yeye. Kuna vichapo hapo katikati. Wamama, mnanielewa? Ndio utakasike tena, ndio usimame tena. Ndio maana hata mimi naongea hivi, na kuna watumishi ambao labda wametenda dhambi kwa njia moja au nyingine katika kitengo chochote. Hata wewe uliyekaa hapo, kama wewe uko rohoni, utajua yule mtu hayupo na zile nguvu alizokuwa nazo. Hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mhubiri, ukimwangalia utajua kuna kitu kimepungua kwa yule ndugu. Ni kwa sababu bado anapitishwa katika moto asafishwe tena kwa ile dhambi aliyotenda. Kwa hiyo ninaondoa akili zenu kwa mazoea ya kutenda tena ya kwamba Yesu atabeba. Hapo hatupo, si sawa? Lakini ukiteleza kweli, hata wewe ujue hii kweli nimeteleza, lia kwa Mungu. Akitaka kukuchapa akuchape, akitaka kukusamehe akusamehe. Lakini mazoea, unajua hivi nimefundisha, kuna mtu atasema yes, wacha mimi niende nikapige chupa 4 pale, alafu mwisho nitalia, Yesu yupo, nitalia tu, alafu Yesu hapo sipo mimi, si sawa? Si kama tunaelewana? Tunaelewana, si sawa? Tuiogope nini? Dhambi. Tuko pamoja? Nafikiri tuko sawa. Tusimame kwa miguu yetu.